Kupitia vikao hivi vya TICAD sisi tumenufaika na miradi mingi kupitia mradi huu. Kwa mfano TICAD 6 ndio ambayo ilituwezesha kupata fedha ya kujenga miundombinu ya barabara, na tulianza na ujenzi wa barabara ya Mfugale, lakini tumetekeleza pia ujenzi wa mtambo mkubwa wa umeme kule Kinyerezi. Ni miongoni mwa miradi michache ambayo inatekelezwa chini ya programu hii ya TICAD 6, lakini kuna TICAD 7, lakini TICAD 8 nayo tumependekeza miradi mingi tu ambayo inaweza kusaidia kuwafanya Watanzania kuendelea na shughuli zao na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumewasilisha miradi mingine minane kupitia kikao hiki cha TICAD 8 ambayo pia na yenyewe vikao kadhaa vitafanywa kati ya Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania pamoja na taasisi ya JICA. Kimsingi JICA wameonyesha nia kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nimemhakikishia Rais wa JICA kwamba serikali yetu itaendelea kumuunga mkono kwenye mipango yake yote ya kuifanya Tanzania iweze kufikia hatua nzuri ya maendeleo, na tumemhakikishia ushirikiano wa hali ya juu kupitia miradi yake. Tunatambua wakati wa COVID ndugu zetu wa Japan walioko Tanzania wote walirudi nchini Japan. Mheshimiwa Rais wa JICA ametuhakikishia kwamba wale watumishi wote watarudi Tanzania kuja kuendelea kushirikiana na Watanzania kwenye miradi mbalimbali. Tukiwa tunaendelea na kikao cha TICAD 8, tumekuwa na vikao vidogo vidogo tunavyokutana taasisi mbalimbali kutoka nchini Japani ambazo zinashiriki katika kuboresha huduma mbalimbali kwenye nchi yetu, kampuni ambazo zinawekeza nchini kwetu. Tumekuwa na JT Group ambao pia hawa ndio wanaomiliki kiwanda cha sigara nchini Tanzania, na hawa kupitia JT Group wameanzisha kampuni ya JTI Leaf ambao ndio wananunua tumbaku nyingi nchini Tanzania. Tumekuwa na kikao nao. Kikao chetu kimepata mafanikio kwa sababu kwanza wameahidi kuendelea kuwekeza kwenye kiwanda cha sigara ambako wanazalisha sigara za aina mbalimbali, lakini pia wametuhakikishia kuendelea kununua zaidi tumbaku yetu ambayo tunaizalisha. Kwa mfano mwaka jana msimu wa kilimo uliopita wameweza kununua zaidi ya kilo milioni 14.9. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu zao hili tumepata matatizo makubwa kwenye masoko yake. Lakini sasa tuna uhakika tutauza tumbaku kupitia soko la hawa JTI Group ambao pia wananunua nchini Tanzania na wanazalisha tumbaku kupitia kiwanda chao kilichoko Tanzania. Tumekuwa na kikao na kampuni ya Mitsubishi ya Japani ambayo inafanya kazi Tanzania kutekeleza miradi kadhaa. Moja kati ya miradi ambayo inatekelezwa na kampuni hii kama wawekezaji, kama kampuni ambayo imekuja pia kufanya kazi Tanzania, ni uwekaji wa umeme kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kazi ambayo ilishakamilika. Hiyo kazi ilifanywa pamoja na Mitsubishi Company ambayo pia inaendelea kufanya kazi nyingine ikiwemo na usimamizi, kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo na yenyewe pia inafanya kazi yake vizuri na kuhakikisha kwamba Tanzania swala la usalama wa chakula linakuwa na nafasi nzuri ili kuweza kuzalisha chakula cha kutosha na kuwezesha Watanzania kufanya kazi yao wakiwa na uhakika na chakula. Lakini kwenye eneo hili la chakula, kampuni ya Mitsubishi ambayo pia inashughulikia sana na uzalishaji wa mbolea, eneo ambalo sisi Watanzania tunalihitaji sana, tumekubaliana nao kwamba sasa wao wanaangalia uwezekano wa kuja kuanzisha kiwanda cha mbolea kama ambavyo wameweza kuwekeza kwenye nchi za Asia. Wao wana uwezo wa kuwekeza na wameona umuhimu wa kuja kuwekeza Tanzania kwa kujenga kiwanda cha mbolea, na sisi tumewakaribisha. Tunayo ardhi, tunayo malighafi ya mbolea kama watahitaji kupitia masalia ya gesi, lakini kama watahitaji kupitia rasilimali malighafi iliyoko ardhini, zote zipo, na kwa hiyo wamekubali kuja kuanza mazungumzo na Wizara yetu ya Kilimo ili waweze kuanzisha kiwanda cha mbolea. Maeneo mengine ambayo wao wanafanya ni uzalishaji wa magari ya aina Mitsubishi, na tuliwaambia kwamba Tanzania ni mteja mkubwa wa magari kutoka serikali ya Japan, ikiwemo na magari ya Mitsubishi. Na kwa hiyo kwa kuwa sisi pia ni walaji wa bidhaa yao, wanunuzi wa magari yao, Tumewashawishi kwamba sasa huko muhimu, badala sisi kuagiza magari hayo kutoka Japan, walete sasa waanzishe kiwanda cha kuunganisha magari Tanzania. Hilo tumezungumza pamoja, tumekubaliana, na sasa watakuja kwa mazungumzo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa pamoja na Wizara ya Fedha na pamoja na Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji, ili waanze kuwekeza kwa kiwanda cha kuunganisha magari ili magari ya Mitsubishi yaweze kuzalishwa nchini Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.